Ni Mtoro TV.
Mtume sallallahu alayhi wa sallam, haya mawqif ni pamoja na bwana mmoja mkubwa katika makafiri wa Kikureishi. Asema tuangalie adabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi adabu yake anapozungumza na mtu si Muislamu. Yaani leo wewe weza kuzungumza na mtu yuwa kupinga tu, mwatafautiana muono. Ukimuuliza bwana, tashhadu an la ilaha illallah, naam ashhadu an la ilaha illallah, tashhadu anna muhammadan rasulullah, naam ashhadu anna muhammadan rasulullah. Swala ni ngapi? Ni tano. Ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Zaka ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Hija ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Funga ya Ramadhani ni faradhi si faradhi? Ni faradhi. Kuna shaka wewe si Muislamu? Mengine mnatofautiana, khalas, wewe utamtukana, utamtolea ufidhuli, utamtolea aibu, utamtolea hivi, utamkosea heshima. La haula. Angalia adabu ya Mtume swalla sallam na mtu ambaye kwamba hata si Muislamu, si tu mpinzani alojitolea kimasomaso, ndio kula kimasomaso, yani amejitolea parwanja wazi kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumwathiri huyu mtu kwa kutumia adabu na kutumia utamu wa mazungumzo, kama anavyofanya wale waja waliokuwa wema wenye ikhlasi katika hii dini, ambao wao hawana maslahi ila kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajajaliwa kuidhalilisha kwa mtu ila kuidhalilisha kuwa wanyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utba siku moja alikuwa amekaa katika Dari Nadwa. Dari Nadwa ni club. Nadwa, Nadi ni club. Si kuna klabu ya timu fulani, sijui klabu ya nini, klabu ya nini, klabu. Au tuzungumze kwa lugha ya kisasa, kijiweni, sio? Si kuna kijiwe hapa hapa kwa wavuvi, hapa kwenye maboti hapo, kaenda utakuta wenyewe wakitizie, huyu atatoa stori za kweli, mwingine atatoa stori, basi haya. Kila mmoja kullu hizbin bima ladayhim, hasa kama yana usiku. He, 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 he. Subhanallah, sikumbushe watu vidonda ni simo. Umsikie huyo mlaumu huyu tena na madhambi, ametuudhi, Mungu naye tamplani, Mungu la haula minkum. Ati kwa nini asimteremshe fulani? La haula. Jamani, leo ukimwambia mtu hakuna dhambi za kijinga tuzipatazo ila kwa watu wawili, wachezaji mpira na waigizaji, ndio hutupa sisi dhambi. Maana mtu atamlaumu mtu, kocha yule wa Manchester simpendi, mpumbavu, mshenzi. Ya akhi, alikwambia yakupenda? Hataka kupendwa nawe, ujipatie madhambi ya bure. Ya akhi, wallahi madhambi ya bure. Mtu kale ataka Mungu naye atamuudhi, Mungu naye hatompa usingizi. Nikosesha mimi usingizi, alikwambia mimi ndio kukupa usingizi? Tena na mke huyo atakupa usingizi na kocha, mke wake akikusikia wewe kisha. Huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwenye nadi, tumefahamu klabu, ha? Akawaambia wenzake sasa, jamanini, mwaonaje mimi nikae na Muhammad, yani nikae na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mimi nataka nimuelezee, yani kuna ofa nataka nimpe, henda akayakubali baadhi, mpaka angalau na sisi tupumzike. Kwa siku zote jamanini, kulu la ilaha illallah, siku zote la ilaha illallah, jamanini msinywe tembo, jamanini msivute bangi, hawa mashekhe mtukoma hapa. Kuja tumwambie, tumuite shekhe, tumuulize shekhe, wataka nini wewe? Hebu tuambie kile utakacho, tutakufanyia. Mwaonaje nyinyi rai hiyo? Jamaa akamwambia hiyo rai nzuri, kama utakaa na yeye akusikilize, maanake sitokujua wewe hodari katika kuzungumza. Huyu bwana akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuelezea Ibn Ishaqa bisanadihi an Ka'bi al-Qaradhi qala hudithtu anna Utbata bin Rabi'a wa kana sayyidan.
Alimjia Mtume swalla sallam, na Mtume alikuwa amekaa msikitini peke yake. Mtume amekaa msikitini peke yake. Akaja akamsalimia Mtume swalla sallam, Mtume akamkaribisha, njoo kae karibu na mimi. Akamwambia, ya ibna akhi, e ndugu yangu. Na hii utaona ni uzuri kutaka kuzungumza na mtu, kwanza usende we, hebu njoo, hebu mwite kwa jina zuri. Angalia kwenye Qur'ani, angalia jamani, nimewaambia hakuna kitu kama Qur'ani au maisha ya Bwana Mtume swalla sallam. Qur'ani, ule mtoto wa Nabii Allah Nuh alipokuwa yeye hataki kupanda jabali, ule alimwambia ya bunayya arkab, mwanangu, sio we jini, we mbwa, we punda, la haula, atamuita majina yote mabaya. La, bali angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotupenda. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, yani wajua maana asrafu ala anfusihim, kusema enyi ambao kwamba hamuna jambo hamujawahi kulifanya. Yani mtu aje akwambie mimi, siku moja kuna rafiki yangu aliniambia, bwana, umeona pale Amsterdam kila lile ambalo halipendi Mungu liko, kila lile unalijua hili Mungu halipendi, basi utalipata hapo Amsterdam. Sasa mtu akwambie, bwana, mimi hakuna jambo Mungu halipendi sijawahi kulifanya. Wewe sasa umeshinda hata mateja wewe. Wewe khalas, wewe hata wale magangster umewashinda. Yaani wewe umekata cheni wewe. Lakini Mungu angalia anazungumza naye, ya ibadi alladhina, hakuwaita madhalimu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Tufanyeje? La taqnatu min rahmatillah. Maana hii aya hata kuisoma kwa ukali huwezi. Unajua kuna aya katika Qurani huwezi kusoma kwa sauti kali. Ila hawa wasomaji baadhi yao wengine siku hizi kwa sababu hawajui maana, huya wakatusomea makamu sio sio, kwa sababu wao hatungi maana, tunga maana. Na wewe usijua hata tafsiri Allah, maneno hayo Allah wayajua maneno hayo ya kusema Allah. Poleni, lakini ndio ukweli. Yabna akhi, ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu, innaka minna haithu qad alimta, wewe kwetu sisi wajua nafasi yako. Ona mwanzo mpe mtu nafasi aweze kufanya nini, sio mwambie bwana wajua si mimi na wewe tunagombana. Sasa basi kama tunagombana sisi tuendelee. Angalia uzuri wa uhodari wa namna yeye, enda kumkataza jambo, lakini amwambie wewe wajua nafasi yako kwetu sisi, daraja yako kwetu sisi, na sehemu ambayo sisi tumekuweka na nafasi ambayo kwamba twakupa, lakini wajua wewe umewapa watu kazi kubwa sana na umewaletea watu jambo zito sana. Farakta bihi jamaatahu, umetenga tenga, yani watu walikuwa kitu kimoja, sasa wamekuwa watu mbange mbange, mbali mbali. Wasafahta bihi ahlamahum, na watu zile dream zao umezifanya za kipumbavu. Watu walikuwa na mavision, walikuwa na muono mzuri, umewaharibia kila kitu. Na hii ndio siku zote ujue, wakati ukisimama na mambo mazuri, sema bwana, ule bwana ule shekhe hatufai hapa, yeye ni kukataza tu watu, tuna mipango yetu, tuna maplani yetu, haifai mitingi, haifai wanaume na wanawake kusalimiana, haifai kuhagiana. Akhi, kataza mambo mengine bwana, akhi, hayakubaliani na kazi zetu. Wewe alokuambia kazi yako lazima muasi Mungu na yani Mungu atakataza jambo kisha liwe haliendani na wewe, siwe shetani. Haiwezekani. Hakuna lilokatazwa na Mungu ila ni maslahi yetu, na hakuna liloamrishwa na Mungu ila ni faida kwetu. Sasa sema wa'ibta bihi alihatahum wa dinahum, umeaibisha dini zao, waungu wao. Na hapa kuna nukta muhimu, kuna nukta muhimu. Haimaanishi mimi ninapo Hakuna dini yastahiki kuitwa dini ila ni Uislamu. Kwamba mimi nimezidharau dini nyingine, asli sijazidharau, sijazikubali. Kuna tofauti ya kukidharau kitu na kukikubali. Mimi si kila usokikubali na kidharau, mimi sikukikubali tu, si ngoja nikikubali. Baada kitu chochote huwezi kukitukuza au huwezi kukiangusha, ila mwanzo ufanye nini? Ukikubali. Mimi sikukubali kwamba hichi ni dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi, ndio dini. Nyingine sisijui wao wakiziita shauri yao, lakini si dini. Wakati unapokuja lazima tuheshimiane dini. Ya akhi, hakuna masala kuheshimiana dini. Kuheshimu kitu ni kukubali kitu. Mimi sikubali kama hiyo ni dini. Mimi naheshimu wewe kwamba abudu utakacho, lakini siheshimu kwamba unaabudu ndio dini. La, hivi vitu ndio tofauti. Kuna kutomuingilia mtu. Mungu alisemaje? Lakum dinukum khalas, nyinyi fanyeni mtakalo, lakini haimaanishi Waislamu tuje tuseme twaheshimu dini yao. Sisi hatukubali kama yao ni dini, lakini hatustahiki sisi kuwaingilia kwenye dini yao. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje, wala tasubu alladhina yad'una min dunillah fayasubu Allaha adwan bighairi, msiwatukane. Lakini haimaanishi ikiwa mimi sikukutukane nimekukubali. Sijui mmenifahamu hapa.
Hii ni Mtoro TV.